Hatimaye tunasonga mbele zaidi katika sehemu ya pili ya picha wanaita Prisha. Ramso DJ tena mitamboni. Usisite kututembelea Kariakoo Agree na Likoma kila Jumatatu kwenye bara ya Cool Boys Family na MVC yanatiririka pale kila Jumatatu, basi tutembelee. Lakini kupitia 0712048414 utaipata movie hii kupitia WhatsApp. Ni wewe kulipia shilingi 4,000 kwa ajili ya kujiunga na group maalum, kisha utalipia 2,000 kila wiki kwa ajili ya kuendelea kupata huduma. Episode sambamba, sehemu ya pili zaidi, wanaita Prisha. Ramso DJ mitamboni tena. Hii hapa. Basi tulipoishia ndipo tunapoanzia. Binti siku hiyo alikuwa ni mtu mwenye mawazo sana, alimkumbuka sana mama, kwani katika purukushani kama hizi alikuwa akimtetea sana. Sasa leo anajiona kama ni mtu ambaye ni yuko peke yake, hana wa kumtetea, hasa anapofakiwa na babu. Alikumbuka sana upendo wa mama.
देखा गुलाबो,
Anasema, unaona Gulabo,
कोई भी मुझे दादू की डांट से नहीं बचाता।
wewe haupo na hakuna mtu yoyote wa kunitetea babu akinifokea.
आकर जाती ना, तुमने मुझसे झूठ क्यों बोला?
Sasa mbona wakati unaondoka ulinidanganya?
गई थी कि मैं नौकरी
Kabla ya kuondoka uliniambia kwamba umepata kazi, lakini si sababu tutakuwa tukikutana mara kwa mara katika kila sikukuu, tutakuwa tunaonana na utakuwa unanipigia hata video call, lakini hakuna kinachoendelea mpaka sasa hivi, kimya.
पर मिलने आऊंगी।
Kwa nini ulinidanganya Gulabo? Huwa anamuita mamake kwa jina la Gulabo. Kati anazungumza maneno haya yote, kakake alikuwa anamsikia anasema, samahani sana mama, sikujua kwamba kutuachia kwako Hiri tungelikupoteza wewe, sikujua, samahani.
जानता था कि हीर को
Brother, kuna siri anaifahamu, anajua. Alibaki kulia tu na kuondoka.
मैं हर second miss करती हूँ तुम्हें,
Mama, nimekumisi sana wewe,
बस इंतजार करती हूँ तुम्हारा।
nakusubiri kila siku urudi.
तो चली गई हो मुझसे कि
Au umeenda mbali kiasi kwamba huwezi kurudi tena? Ina maana huwezi kuona hata machozi yangu yanavyotiririka au sauti yangu yenye huzuni inayozungumza. Mama, tafadhali nimekumisi, tafadhali hebu rejea, rudi mama.
Heer
Wakati anaongea na picha mama yake, mara anasema anaitwa Heer, sasa ni bibi yake, yaani ni shemeji wa babu yake.
बता तो सही,
Hebu niambie, umefurahia sana huko ulikokuwa eh?
तूने वहां पर कैसे नाची तू?
Inamaanisha umecheza vizuri?
आग मेरा देख के ना
Anasema bibi Shano, yaani huwezi amini leo nimecheza vizuri, huwezi amini mashabiki wamefurahia. Ah, kweli eh? Basi huyu bibi ndio pekee ambaye huwa anafurahia anachokifanya binti, ila familia yote haifurahii.
आप ही तो
Na huyu bibi ana sababu ya yeye kufurahia.
सबको पता नहीं मेरे शादी
Unajua, nashindwa kuelewa kwa nini nikihudhuria ndoa za watu familia yangu inakuwa na shida.
तेरी
Anasema hapana, sio hivyo. Unajua nini?
तुझे डांट कर
Hata babu yako baada ya kukufokea wewe leo amecheka sana. Si kwamba alikuwa anakufokea kwa kwamba anamaanisha hivyo, hapana. Baada ya hiyo kuondoka, akamuuliza mke wake Preto, vipi, nimemfokea vizuri sana mjukuu wangu? Kumbe ina maana babu alikuwa na mtu kwamba ananifokea, kumbe anifokei.
मैं acting
Akaambia ndio. Hakuwa anakufokea, alikuwa anakutania tu.
हूँ, बहुत सारे काम पड़े।
Basi mimi ngoja nikamalizie kazi zangu. Lakini huyu mwanamama bibi yake Shano ana laki, anataka binti aendelee kukosea mara nyingi, na ana sababu zake kwa nini anataka binti aendelee kukosea mara nyingi. Basi mzee usiku huo anaitwa Halak Singh amekaa anaangalia mwezi, mkewe alimfuata. Ah, mzee alishtuka, maana mkewe kamgusa ghafla. Mke wake anaitwa Preto.
हैं वही तेवर,
Haya, niambie,
वही style.
naona staili yako ni ile ile tangu zamani, hujabadilika.
जो सोचूंगी वही मैं करूंगी। कोई हाथ नहीं आता सी शेरा
Yaani ni ngumu sana mtu kukucontrol wewe, hasa kwa upendo wako juu yangu mimi na wema wako kwangu mimi umepitiliza kwa kweli.
पीछे तू इसको चला रही है दे पटक।
Na tabia yako kunigusa mgongoni kunishtuashtua imekuwa ni tabia yako ya muda mrefu sana, unanikumbusha mbali. Mzee alikumbuka miaka mingi ya nyuma enzi hizo. Kaambia Prita,
बहुत ध्यान रखना पड़ेगा सानू।
tunatakiwa kujichukulia uangalifu sana.
हो जाती है ना।
Unajua umri umetutupa, unajua uwezo tena kukimbia hapa na pale, kwenda huku kurudi huku ni ngumu sana kwa sasa, kwa sababu tumezeeka.
ये कोई चारा ही नहीं।
Kwa hiyo lazima tujichukulie uangalifu kwa sasa.
से बचाओगे हरक सिंह?
Wewe Harak Singh, nani anataka kuchukulia uangalifu sasa? Eh? Kasikia anaitwa na binti Prit, na binti Hir. Be Harak Singh, nani anataka kuchukulia uangalifu? Eh? Mzee akashangaa binti anasemaje? Ana mpango wa kutoroka nini au kukimbia?
आप दोनों खुद तो अपने आप को ठंड से बचा लो।
Unatakiwa kujiokoa wenyewe kabla ya kuokolewa.
ठंड
Hebu tazama baridi yote hii, wazee nyinyi mko nje huku mnapigwa na baridi, kwenye mtoko wa kimahaba mahaba, eh?
पहले तो हरक तुम्हारे
Mnasahau hata kuvaa makoti. Sasa mzee, hata koti lako na maana hujajua kama kuna baridi nje, unapaswa kuvaa koti.
अब ठीक है।
Haya, hapa fresh.
ये क्या Preeto क्या है?
Na wewe Prito, sweta lako liko wapi?
कहती है कि हीरा ऐसा मत कर, बीमार पड़।
Kila wakati unaniambiaga sijui Hir, kwa makini utaumwa, kwa makini utapata baridi, lakini wewe umesahau kuvaa koti. Twende huku ndani ukavae. Mara bibi yake akagoma, anaitwa Prito. Alimkumbatia bibie, mjukuu wake huyo, anampenda sana sana. Kuna sababu pia zinazomfanya kumpenda zaidi mjukuu wake. Hiki ndio kioo chake.
क्यों परेशान करती है मुझे इतना?
Hivi kwa nini unapenda kunipa tabu wewe?
प्यारी प्यारी हरकतें कर
Alafu unajifanya kama vile si mkosaji.
एहसास दिला,
Yaani najihisi hata na makosa kukufokea muda ule. Eh?
मन करता है माफी भी मांगू।
Natamani hata nikuombe msamaha. Haya basi nisamee.
तो वही तो
Kabisa Prito, natakiwa kuniomba msamaha. Mimi ni mcheshi, mrembo, eh? Unadhani inakuwaje?
आलो बस
Mbea mjinga kweli, yani maneno yako matamu kama nini?
दादू तुझे
Aya, nenda basi, mimi nakuja na babu yako.
लगता है कि दूसरे
Ah, inaonekana kama mtoko wenu wa kimahaba haujaisha.
को बात Continue करो मैं, लेकिन हाँ एक बात, मेरे बुढ़ा बुढ़ी की ना उम्र जरा
Basi sawa, endeleeni. Nyie endeleeni, mimi naondoka. Lakini kumbuka kitu kimoja. Mmeshakuwa wazee, kwa hiyo hamtakiwi kupata baridi.
ख्याल रखना।
Kumbuka hilo. Wewe mpumbavu. Nitakupiga kibao. Haya haya, kwani makini eh? Asi binti akamwacha pale bibi na babu. Kwa anawatania tu nini?
देख लिया है हमारी
Muone sasa. Yaani ndivyo alivyo siku zote huyu binti.
की चिंता है
Anajali sana watu.
भी है ना,
Ni msumbufu kama baba yake Hermani, lakini ana upendo kama mama yake Sumaia.
ऐसे सब प्यार।
Asi mama anamkumbuka mama mzazi wa binti huyu Sumaia. Anasema ni tumaini langu kwamba tabasamu lililokuwa usoni mwake litaendelea kuwepo milele. Ni tumaini langu. Hatujui Sumaia alipotelea wapi, mama yake na Hir. Hatujui. Ni mafumbo tutayafahamu mbele ya safari. Asubuhi iliyofuata sasa, binti analetwa chuoni. Yuko na brother wake wawili. Mabodyguard ndio wanamlinda kila mahali binti endapo. Sasa thubutu kumnyoshea kidole binti ndio utajua. Ah, hanaga rafiki, si wa kike si wa kiume. Taratibu anaingia college.
Heer आ गई।
Ah, sasa vijana wakishamuonaga Hir, Hir ni mrembo, yani wanamkubali, wanampenda. Hir ameingia. Kuna kijana mmoja alikuwa ameshaanza kutupaga mawe kwa binti. Binti akashaanza kumuelewa. Akamsalimia kisirisiri. Hir naye akamsalimia kisirisiri. Sasa brother akaona. Hii. Sohan. Na Sohamu akaona. Baba alipaniki kinyama. Kasimamisha gari. We. Ha. Aona varangati sasa. Binti akaona Mungu wangu, brother akaona.
दोस्त नहीं बन
Ndio maana nashindwa kuwa na rafiki yote hapa chuoni, Mungu wangu sitakuwaje. Sasa brother akamwona kijana aliyemsalimia dada yake. Bwana we. We. Jinga mkubwa. Umefanyaje? Kitu. Yaani haulizi. Umefanyaje mjinga?
जाने दे, मुझे नहीं करा था इशारा।
Samahani bana brother, mwache. Sasa yeye ndo akombe msamaha, muombe msamaha, piga magoti. Piga magoti. Sasa samahani sana. Mwite dada. Huyu ni kama dada yako, mwite dada. Samahani sana dada, samahani dada.
ये था 49।
Sasa huyu ni kaka wa 49. Bado kijana mmoja awe kaka wa 50. Yaani kaka zangu bwana.
Sio anataka kukamilisha karne.
College में इतने भाई बन गए हैं कि
Maana chuo kizima wavulana wote wananiita dada. Sasa nakosa hata rafiki jamani. Jamani aliendelea kuomba msamaha, samahani, samahani, samahani.
Sorry माफ कर दो।
Samahani sana, naomba unisamehe.
क्या जाओ,
Haya sawa, nimekusamehe, ondoka. Rohan.
इतना तैयार श्यार होके आती हूँ और मेरे भाई
Natamani sana kutoka na mtu, kukaa na mtu rafiki, tubadilishane mawazo, lakini kaka zangu yani hawaruhusu hilo. Yaani kila mtu anamfanya kuwa kakaangu, kila mtu anamfanya kuwa kakaangu.
सबके सब की तरफ आंख उठाकर भी देखा ना,
Sikilizeni nyote. Kama yeyote atajaribu kumwangalia dada yangu kwa jicho la wiziwizi, ajue nitatoka na jicho lake sasa hivi. Na wewe unaniangalia nini? Eh? Jingo unaniangalia? Basi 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 Soham, Soham basi. Soham imetosha.
Soham,
Wewe Soham, Nahir.
अभी भी अपनी class
Nasema nendeni darasani sasa hivi.
Right
Sasa hivi nendeni darasani.
Class नहीं है मेरा अभी।
Kaambia Auntie Sindu, sina ratiba yoyote darasani leo.
तेरे क्लास के time
Brother kaambia nafahamu ratiba ya darasa lako, nafahamu kila kitu, hadi vipindi vyako navifahamu.
उसके पढ़ाई पे ज्यादा ध्यान।
Una vipindi, badala ya kupigana saa hizi simamia masomo ya Hir. Badala ya kupigana pigana huku nje, nenda kamsimamia Hir asome. Najua na wewe una ratiba, una kipindi mdau. Basi brother akamwambia pia na wewe una kipindi, nafahamu, usidanganye. Nenda kwenye kipindi. Basi kabidi waingie kwenye gari waende darasani. Huyo ni shangazi yao anaitwa Andhau.
ठीक क्या हो गया यार तेरे को? यार ये हीर कितनी हॉट लगती है।
Sasa vijana wanazungumza, yani sijui inakuwaje. Hawa brother wake yani unamlinda Hir kama nini yani?
ठीक अभी तो लगता है
Yaani natamani siku moja atokee mwanaume shujaa mtongoze huyu binti, ikiwezekana awe naye.
देखा
Yaani siku akitokea mwanaume wa namna hiyo nitamlipa pesa nyingi sana.
चाहिए काम के लिए।
Yaani kijana mwenye ujasiri huo sijui atatokeaga wapi. Maana chuo kizima wote tumeshindwa.
जो हीर को प्रपोज करेगा ना
Nani mwenye uwezo wa kumtongoza Hir?
इनाम मिले।
Nitampa rupia 50,000. Jamaa anatangaza dau.
50 नहीं 75,000।
Mara anaambia usitoe rupia 50,000, toa rupia 75,000. Utakuwa tayari mimi kumtongoza Hir. Alikuwa ni mtu mmoja hajajulikana bado, kavalia element. Kwa bado hajamfahamu ni nani kijana huyu. Basi kijana alivua element ili wamfahamu ni nani. Yeye yuko tayari kumtongoza Hir, lakini kwa rupia 75,000, sio rupia 50,000. Huyu hapa. Jina kamili anaitwa Virat Singh. Virat. Sasa huyu ndo shujaa mwenyewe. Anasema yuko tayari kumtongoza binti, lakini apewe rupia 75,000.
है शर्त मंजूर?
Vipi, umekubaliana na sharti langu?
50 नहीं 75,000।
Sitaki rupia 50,000, nataka rupia 75,000.
और 5,000 मेरे भी लगे। हाँ वैसे भी ये कौन सा जीतने वाला
Mimi nitakuongezea rupia 5,000. Mimi nitakupa rupia 6,000. Wengine sasa wakaongezea pesa.
लग जाए, deal done.
Basi ile itakayobaki nitawatoa mimi. Dili tumekubaliana. Basi wakakubaliana pale.
वो आ रही है।
Haya, Hir ndo yule kule anakuja. Kavaa mtandio wa rangi ya pinki. Anakuja.
क्या प्रपोज करके दिखा।
Haya, nenda kamtongoze. Sasa binti analindwa kinyama, yani analindwa na brother wake. Kimsogelea tu nataka kufa. Sasa amempa dili huyu jamaa rupia 75,000 akamtongoze binti. Sasa binti yuko na kaka zake wote wawili hawa hapa. Yaani ukimwangalia hata kwa bahati mbaya ukaonekana kama amemkonyeza hivi, yaani ujue litalokukuta utahadithia. Haya sasa. Aha.
पीछे डर गया।
Oya, vipi, nini kimetokea? Mbona kama mwoga mwoga unaogopa au? Unaogopa mabodyguard wake? Vijana wote bakoleji wameshinda, wewe utaweza?
हाँ ये ना सिर्फ बातें कर सकता है।
Atakuwa tayari ameshaogopa huyu, anatafuta kizingizio tu. Unamwona jinsi anavyotetemeka. Vijana wenzake wanamsema kwamba ameogopa nini, ameshaogopa. Oya. Eh? Uwezi au? Atoe jibu basi. Jamaa hakujibu chochote akaondoka. Eh? Vijana wanamshangaa. Virat anakwenda mzee taratibu, anamfuata binti. Bwana we.
Wakati huo brother akapigiwa simu, kamwita kaka yake mkubwa. Hii simu inawahusu wote wawili. Sasa binti akabaki peke yake. Wakati huo mzee mkubwa Virati anazidi kumsogelea binti, lakini brothers, yani kaka zake binti hawajaenda mbali, wako karibu tu hapo wanazungumza na simu.
हाँ handsome Munda.
Sasa binti anashangaa, huyu kijana handsome ametokea wapi?
ये तो मेरी तरफ ही आ रहा है।
Ona kama ananifuata mimi huyu. Ah, kweli huwezi amini. Jamaa alimsogelea binti karibu zaidi. Binti anashangaa, huyu kijana handsome katokea wapi? Ni mara ya kwanza namuona hapa chuoni. Tandio unapepea mzee, unamfunika mtaalam taratibu. Sasa brothers wakiona
Virat को है किन
nini kinakwenda kutokea baada ya brothers au kaka wa binti huyu kuona tukio hilo? Virat ajitosa kumfuata binti ili amtongoze. Kuna rupia 75,000 inatolewa kwa yeyote atakayefanikiwa kumtongoza binti. Virat kajitokeza akimfuata binti. Nini kinakwenda kutokea?
के अस्तित्व से अनजान
Jamaa anatafuta kifo. Katika sehemu ya tatu zaidi, hebu twende sambamba. Inafuata hii hapa. Ramso DJ sambamba na wewe.
जिस विराट को।